Nianze sasa fresh, eh? Patrick Mule here aka Bulldozer.
Kwa nini huyu hakuja na hii kitu ndio ningebeba?
Ya mimi kama kijana wa Bunge la Mwananchi nataka kutoa maoni yangu kuhusu wakubwa wetu vile waliweza kuongea jana, wakubwa wetu wa military.
Ĩ niĩ ũyũ wa karĩ njũkĩte. Ĩ niĩ ũyũ njũkĩte. Ĩ niĩ ũyũ.
Niliona jana mmejitokeza, our KDF boss, General Kahariri, the CDF boss Kahariri, na NIS boss huyu anaitwa Noordin Haji.
Ĩrathirire we.
Mimi nataka kuwaambia ukweli. Hiyo kusema Ruto must go, ati tusiseme kama sisi wananchi, wallahi hiyo that's an unstoppable movement. Manake nyinyi ndo mlituambia jana tusinyamaze when things are going wrong, we can't worship impunity. I remember those are the words from the Noordin Haji. Ukisema lazima kama tunataka kusema Ruto must go, iko within the context of the law. Nataka kuwaambia ukweli, sisi kama wananchi, we are in the democratic space. Our country is democratic. We have a new constitution that promulgated one 2010 that gave every citizen the power to speak, to freedom of speech. Na wananchi saizi ndio wamefika wakati wa kujiongelelea zile mashida wanapitia kwa sababu ya kuchaguliwa kwa wanasiasa wasiojali nchi letu. Nataka kuambia General Kahariri, you are the boss, you are the military boss to defend our borders. Na sijaona military ikiingilia mambo ya siasa. Wacheni siasa kwa wanasiasa. Sisi wananchi na wanasiasa mtuachie hiyo siasa. We respect so much the military entirely. Sisi tunaheshimu sana military. Kama mimi Patrick Mule aka Bulldozer, mimi hakuna kitengo cha usalama naheshimu kwa hii taifa letu kama military, kama kitengo chetu cha jeshi. Even the NIS is one of the, those are the most highly respected military institutions. Manake nyinyi hamuhusikani mambo ya kisiasa, nyinyi kazi yenu mnapiganga tu sawa sawa, mnapeana haki mahali inastahili. Kwa hivyo mimi nataka ile yangu tu ni ile advice, wachieni siasa kwa wananchi na wanasiasa, kwa sababu as far as mnalinda nchi yetu ikuwe mzuri, tukuwe na amani, pia lazima pia tukuwe na amani kwa mifuko yetu in terms of economy, whereby these politicians wenye tunachagua wanatuumiza huko chini. Manake hakuna haja tukuwe na usalama yetu vizuri, mnatulinda poa, alafu tunahangaikia hapa kwa nchi yetu, tunatesekea hapa kwa sababu kuna ukora na ufisadi inaendelea katika serikali. Lazima tukejeli ile matukio mbaya mbaya viongozi wetu wanatufanyia. So me, I'm saying this, Ruto must go, hiyo ni unstoppable movement, kwa sababu kama angekuwa anasaidia nchi yetu, hakuna mtu angekuwa sahi anatoka na sauti yake kusema Ruto must go. Nobody. Anafanya mwenyewe ajiulize kwa nini wananchi wote kila mtu anasema yeye anafaa aende. Kwa nini? Yeye hajajiita mkutano. Naomba rais ujikalie chini wewe mwenyewe. Uende uangalie kwa nini these people, everybody, every corner of the country are shouting that you must go. Why? Na not any other president that has been the power like the power that you are holding right now. Saizi ujua kwamba vitu haziendi fiti na tunaishi kuambia maneno kila siku kila uchao. Uchumi ya Kenya inaenda vibaya. Niliona jana Badi, juzi Badi, huyu Badi wa Treasury akidanganya wananchi hapa ati uchumi inaenda fiti. Nyinyi mnaanza kucompare uchumi kukua stable based on currency exchange. Wewe mnasema ati dola moja sasa ni 129, which is okay, lakini what are the indicators of the good well run economy? Wananchi kama hana disposable income kwa mfuko, hakuna disposable income, watu hawana purchasing power. How do you expect to say that the economy inakuwa fiti na watu wanalala njaa? Yeah? People don't have money in their pocket. Na mtuambie ninyi mkiingia kwa serikali ni bottom up, muinua wale ambao wamefinyiwa chini, mkitupandisha juu. Kumbe mlikuwa tu mnatoboa mifuko yetu, mkiiba pesa zetu, nyinyi mkijenga mapesa huko, wananchi huko chini wakiteseka. Huko chini hakuna circulation of cash. We don't have money here. Hakuna float ina circulate kwa economy. Juu pesa mnaiba mkiweka kwa mangunia kwa nyumba na kwa mabedsheet kwa vitanda. Mkiweka pesa kwa vitanda na pesa yenyewe haicirculate kwa economy, how are we going to build the economy? Because some of you politicians mnaiba pesa za umma, wengine mnaenda kufungua bank account huko nje abroad, mnaficha mapesa huko ndio usije ukafilisiwa account yako juu ya investigation ya EACC, eh? Unaenda kuficha pesa huko banki za nje. Wengine mnaficha mapesa chini ya vitanda. Na hiyo pesa haicirculate kwa economy. Mna expect uchumi wa nchi iweze kuinuka namna gani? Mimi nataka kusema hivi kama Patrick Mule aka Bulldozer. Tunafaa tuletwe hapa Kenya ile sheria inakaa ya Vietnam, ile ya lethal injection na kunyonga. Because nimekuja kuona viongozi hapa Kenya, tunachagua viongozi ambao wanaenda pale kwa ofisi kujaza matumbo zao.
Then wanaiba pesa za umma, nchi inabaki stand still. The economy is stand still right now. Hata na shida ule kiongozi mwenye atakuja kuchukua kiti cha urais hapo mbeleni, atakuja kuinherit uchumi inakaa aje nchi. Hata I don't know when will it take to stabilize the economy of this country. Come forward. Because huku kwa chini kwa ground vitu ni vibaya. Watu wanatembea vichwa ni kama zinaruka wazimu. People are depressed. They don't have money in their pocket. So guys, hiyo ndio kwetu tunazidi kuambia kila siku kila uchao. Na I said even yesterday, Mungu atawapunish. Kwa hivyo mimi nasema hivi, viongozi wetu wa kisiasa, mwache hiyo kujipenda sana, ubinafsi. Mwananchi akiwa anakuchagua pale, unaingia kwa parliament ama kama unaingia kwa whichever office of the elected office that wananchi amekupea, unaingia pale kama mfanyikazi wa mwananchi, wewe ndio msafu. Term yako ikiisha, mwananchi anarudi drawing board, anaona akurudishie miaka ingine uendelee kumsafu ama utoroke kulingana na bidii yako vile unafanya kazi. Lakini nyinyi mnakuja hapa tunawachagua, mnaenda mnapotelea huko, barabara huko chini zinakuwa mbaya, tunakuwa wananchi wanateseka bila kuona kiongozi wao. Saizi kama saizi watoto wengi wasomi hawana bursaries. Baya huku chini unapata huku barabara ni mbaya mbaya, hakuna mulika mwizi, watu wamama wanaibiwa kila usiku. Na you are elected leader somewhere there, wewe unaenda kukaa Kilimani huko na Kileleshwa mkikula maandazi huko, eh? Wananchi watoto wa maskini wakililia huko chini. Na waambia ukweli, hamtapata amani. Kilio cha maskini ni kibaya sana. Kwa sababu pesa sio kila kitu. Unaweza iba pesa hata uibe dunia mzima, but it won't satisfy the needs, na hata itakuachia laana kwa watoto wako. So leaders, our leaders must be responsible of their actions. Na nataka kuambia ile kitengo jana walituongelesha hiyo cha military kama wananchi. Nataka kuambia pia ni wajibu ya kwamba lazima tukomeshe ufisadi kwa nchi yetu. Manake hiyo ufisadi ninafanya wananchi wengi wananyima mahuduma katika idara za serikali. Mwananchi anaenda kwa kila ofisi ya serikali anaanza kuambiwa toa kitu kidogo. Ukiendea barua document kwa any of the government institution unaambiwa uko na ngapi? Hiyo ndio swali unaulizwa, uko na pesa ngapi ndio usaidiwe. So you guys, do you want us to worship impunity and corruption in our country? Do you guys want the common mwananchi to worship matters to do with nepotism? Do you want you guys wananchi to just keep silent on issues to do with inequitable distribution of the resources? Kuna saizi county, kuna county saizi inapata mgao wa rasilimali ya Kenya kidogo sana, wanapata kiwango kidogo sana, manake leaders wao ama kabila yenye wametoka ati wao ni kama hawako influential kwa our country's politics. Unapata ni kama wametengwa, the marginalized counties. Hakuna mtu anaongelelea haki yao. Juzi tuliona watoto huko Turkana wanasomea chini ya miti. Watoto wadogo wanasomea chini ya miti wakikalia mawe. Alafu rais anachukua pesa 20 million unaenda kupea pastor wa kanisa ati ni sadaka. Niwaulize swali, kanisa ina serve interest za public ama interest zenyewe zake yenyewe? Kanisa inajengwa na wananchi through their taxes ama inajengwa by the congregants of the church? Congregants of the church, wao washirika wa kanisa ndio wanafaa kujenga kanisa yao, either kwa harambee zao wafanye ama wao wenyewe sadaka yao iwasaidie wajenge kanisa, lakini pesa ya mwananchi ni ya pesa ya mwananchi ya ushuru. We don't say that ati kanisa zisipewa pesa, lakini mtu anatoa aje audacity ya kutoa milioni 20 kwa kanisa, watoto wa maskini wakisomea chini ya miti kule. Hiyo 20 million ingetengeneza classes ngapi huko Turkana, watoto wa watu wapate elimu? Na elimu is a child right. Elimu is a child right kwa every Kenyan child. Mnaenda kuibia pesa, mnakufurahisha mapastor huko, mabishop for your own political interest. Watoto wa maskini wakiteseka. I want to condemn that one with the highest order. William Samoei Ruto, get to work. Ingia pale kwa ofisi State House, wewe mwenyewe ujifikirie. Uende uangalie vitu vile uliahidi wananchi. Is it everything running well correctly? Wananchi wanalia huko chini. Alafu sasa mmeanza kupanda juu ya magari sasa mapema hivi kupiga siasa.
Ati ameweka Duale Minister of Health.
Eh? Eh? Mnaweka Duale Minister of Health, surely an academic dwarf like Duale. Mtu amesomea mambo na agriculture, unampea CS Health. Health Duale anawezana kweli? Kama imeshinda wenye waliosomea hiyo idara ya health, ni Duale atawezana kweli? You guys, you are joking with us bana. Na sasa ile tunasimama kuambia ukweli, mnaanza kutumia ati some other institution huko kuja kututhreaten. We are going to speak the truth, hata kama midomo itapasuka, tutaizi kuambia ukweli, tuambie things are not working. And that's the truth of the fact. Hata tukienda mbinguni tunaambia Mungu things are not working. Kwa sababu mwananchi wa kawaida anaumia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Hata sisi wenyewe huku chini tunaumia. Tunaumia. Kwa hivyo viongozi, wewe William Samoei Ruto, hii si wakati wa masiasa saa hizi kupanda magari juu. Unafaa ukae chini pale State House, upange kazi. Uko na wadogo wako umeappoint hapo ma CS, ma PS, kazi yao ni gani? Huku chini ndo unakuwa MCA, wewe ndio governor, wewe Wewe ndio kila kitu, wewe ndio sijui everything, ni kama ni wewe tu unafanya. Kazi ya serikali ni gani ya hao watu wameteuliwa kwa serikali? Kazi yao ni gani? Kukaa kwa ofisi huku kula pesa zetu bure, mishahara bure. Eh? PS anafaa kuenda na kuwakilisha chini, anaangalia miradi, anakuita, unakuja unafungua mradi, una launch kama president. Sasa haya, kama ni governor anataka kulaunch mradi, anakuita. Una commission project. Wananchi wanafurahia, wanaona maendeleo. Huku chini mambo na health, huku chini. Like for example kama Roysambu hakuna dispensary.
Freddy,
Hakuna dispensary, wananchi hawana dispensary ya public. Na unajua wananchi wa Kenya wanategemea hospitali za serikali.
SHA haifanyi kazi.
SHA haifanyi kazi, eh? SHA haifanyi kazi, mabarabara ni mbaya mbaya, mjaweka budget ya kuunda mabarabara, mpea macontractor kazi. You guys mko hapa mnashinda kutupia kelele kila siku kelele. Kitu tunaona tu ni kuja hapa kwa Twitter, mnashinda hapa pia kwa ma TikTok, mkidansi kwa manyumba zenu, mkituonyesha vile mko na pesa, vile mmenunua magari, eh? Na ni pesa za umma mnatuibia. Eh? Mbunge anatoa milioni 10 kwa kanisa na tunajua mshahara yake tu ni 900,000 per month. Hiyo pesa anatoa wapi? You guys bwana, ufisadi bwana, ufisadi hii Kenya inamaliza nchi yetu bwana. And I want to call upon all the Kenyan citizens. If you love our country, if you are a patriotic citizen, you should stand fast to condemn corruption. Corruption is the evil of all these things mwana tunashinda tukilalamika hapa kila siku. Manake pesa inakuja inagawiwa, budget inaallocatiwa, somebody else anapiga simu akiwa kule juu, ile pesa anarudi anatumiwa tena inaenda kwake anakula peke yake. Ule mwananchi anabaki pale akiteseka. Kuna haja gani ya kushinda mkitusomea budget kila mwaka na hizo budget yenu hatuifeel kwa ground, hatuoni maendeleo, hatuoni kitu. Mnasoma budget za nini? Hizo budget pesa mnashinda mkiallocate kwa counties na mnaallocate kwa ministries ni za nini kama hizo pesa hazifikii mwananchi? Kuna haja gani? So I'm going to stand upon and stand very firm to condemn all the evil acts within the government. And I'm even waiting to see the next government how is going to be able to help the common man. So guys, be warned, be warned our leaders. Yeah, na nafikiri nataka kuambia kwamba pesa sio kila kitu. Na nafikiri kuwakumbusha hivyo wanasiasa. Pesa sio kila kitu. Pesa mnaibia wananchi, unaweza ikula na bila amani. Mtaishia kwa mahospitali na familia zenu mkikula huko na uchungu sana. Kwa sababu ni pesa ya wizi. Pesa ya wizi haitawasaidia. Wananchi huko chini wako na kilio, wengine wanafungia machungu kwa roho, wanawalaani. Can you guys get out and work for the common mwananchi mwenye alikuchagua? Nawaambia hivi. Hii si wakati ya kuchezea wa vijana. Vijana wengi hawana kazi. Na nilikwambia wewe Rais William Samoei Ruto, if you want to create employment for the youth, it is very simple. Just encourage production in our country, encourage industrialization. Go and talk with the Kenya Manufacturers of Association. Go and talk with those sectors of industrialization. You see how you are going to encourage foreign investors to come in our country. Invest their companies here in our country so that they can create jobs for the youth and they create sustainable jobs for the youth. Hizi kazi mnatuitia za kuosha mto Nairobi na kuenda kwa nyumba za affordable housing zitasaidia vijana wetu kweli? Hizo ni kazi temporary. Hizo ni kazi very temporary. Kijana wa mtu hapa hawezi soma miaka 17 akiishi kusomea udaktari, mwingine anasomea engineering, alafu kuja kumwambia aende kazi ya mjengo. Bwana, you guys, you are joking with us. Ati mnataka sisi kututumia watoto wa maskini tulikuwa tunasomesha masiwe nchi huku Nairobi, eh? Na tuko na mabarua ya degrees tumesoma. That's a very very null and void. That's a high impunity of highest order. Nataka kuambia kijana yeyote amesoma anastahili kazi ambayo ni sustainable. Sahi your kids, watoto wenu wao wanakaa majuu, wanatibiwa majuu wakigonjeka, mnaishi na huku Kileleshwa, huku Kilimani, the posh estates, wanakula mapizza na maburger huko, eh? Watoto wa maskini huko wakiwa hata wanahangaikia huko chini na wamesoma. Mna shida kuambia watoto wa Kenya wasome, elimu ni ndio nguzo la maisha, elimu ndio ufunguo wa maisha. Akimaliza kusoma ufunguo mnaficha. Sasa hiyo ni maisha gani? Hiyo ni maisha gani? Eh? Mnaambia watu ufunguo ni elimu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Akimaliza shule ufunguo mmeficha. Hata hiyo ingia ile nyumba mnamwambia ufunguo wapi? Wacheni hiyo mchezo mko nayo bwana. Create jobs for the youth ndio nchi iweze kutulia. Because with high number of unemployed youth, usi expect peace kwa leadership yako. Lazima vijana watajitokeza, wataongea na wakukondemn your leadership na wataweza kukuambia ukweli. Hata mkifanya mkisema mnaua vijana, hamtaua vijana wote Kenya mmalize, na waambie the fact. Na hiyo ndio itabaki kuwa message throughout the order. Kwani watoto wenye mli abduct wakati watoto wenye mliua wakati wa emergency protest, mumemaliza wote? Si bado youth wanaongea bado issue to do with the jobs, job creation. Vile hao wengine walikuwa wanaongea wenye mliua. You guys, wacheni kuchezea vijana wa Kenya bwana. Na nataka kuambia viongozi wetu mwache hiyo siasa mbaya mbaya hiyo. Siasa ya kutumia watoto wa watu wa maskini huku. Mnakuja chini mnatupea handouts huku chini. Ati unapea kijana mandazi, pesa ya kahawa, Akupigia kura, unamdanganya ukiingia pale unapea kazi. Hiyo ni siasa imepitwa na wakati. We need working politics for our country and a very healthy politics. Hatutaki siasa ya malumbano, hatutaki siasa ya kuleta vita kwa nchi letu. Si nataka ile mature politics kama America. Those developed countries, they have mature politics. Whereby siasa ikishapita, nchi inasonga mbele, economy inakuwa poa. Lakini shida hapa kwetu Kenya, kiongozi anachaguliwa, kesho anarudi kwa magari. Na ushachaguliwa, bana ufanye kazi. Unapata president amechaguliwa leo, kesho umeanza kupanda kwa magari juu tena ukipiga campaign for the next election. Utaifanyia wananchi wako kazi lini? Na hiyo ndio shida unaona William Samoei Ruto sasa anasumbua na raia wa Kenya. Kwa sababu watu walikuchagua, the following day tu ulipata kwa magari kuanza kupiga campaign tena siasa zingine. Za nini? Nchi ikikuwa na masiasa mingi, hakuna investor atakuja kuweka pesa yake hapa Kenya. Nchi iko na masiasa mingi ya ujinga ujinga hapa. Siasa yenye hata haina mwelekeo, mnaua uchumi. Alafu mna shida hapa kutupia kelele kelele hapa. Sasa ni wakati wa kupanda magari kwenda kwa masiasa sasa hizi. Sasa hivi tuko 2 years to election. Tumebakisha miaka 2 tuende kwa uchaguzi. Sasa hivi mmeanza kupanda kwa magari juu. Mna raise tension in our country. Nani atakuja kuinvest pesa yake hapa Kenya nchi iko na masiasa kama hiyo mnaanza kuleta hapa? Well guys, endeni mkae kwa maofisi mfanyie wananchi kazi bwana. Tumechoka. Mfanye kazi na msipofanya kazi tuko na scorecard yenu hapa. Tunangojea 2027 mtatupata kwa ground tu hapa. Kwa ground. Vijana wamechoka. Kama hujafanya kazi wewe ni kiongozi ulichaguliwa, haki ya Mungu get to know. 2027 unaenda nyumbani. Hiyo nasi tafadhali. Na mimi nataka kuambia we are not going to sympathize with any politician who is very lazy. Kama hukufanyia watu wako kazi, jipanga uende nyumbani kabisa. We are going to elect new leaders, watu wako na maono, wako na vision ya kusaidia Kenya yetu. We need a transformative politics, politics of progress, politics of prosperity, politics of building our nation. Saizi hata wanasiasa nini, idara zetu za usalama hazina funding, hazina funding our militaries. Vijana wetu wanapigana huko border, wanalala kwa giza huko mashimo huko wakitupigania nchi yetu, wakiprotect our country. Hawana pesa, hawana mishahara ya maana. Alafu juzi hapa unasikia scandal hapa 3.1 trillion imetolewa kwa treasury. Na hiyo pesa hadi wa leo haijatracewa vile imeenda. Hakuna mtu ametoka in limelight kwa media kutuambia pesa ilienda wapi. 3.1 trillion of money ime withdrawn kwa treasury imeenda. Alafu mko hapa mnatuambia hapa ati tusiongee Ruto must go. Ruto you'll go. Hiyo pesa utaleta hapa tuikule ground na tutakwambia vizuri, roho safi, unaenda nyumbani. Mwezi kwa mnaiba pesa za umma, mnajibilisia kwa mifuko zenu, wananchi wakiteseka. Hata nashindwa Ruto, wewe mwenyewe William Samoei Ruto utakuja hapa kuomba mwananchi kura ukitaka kupewa nafasi nyingine ya pili kufanya nini? Ni nini ambao unataka kufanya term yako ya pili yenye ungeweza kufanya kwa hii term yenye uko saizi ya kwanza? And you have all the resources, you have all the tools, umepewa kila kitu, mshahara uko nayo, uko na magari, uko na everything ya kuenda ground na kufanya kazi. Ni nini unataka kufanyia wananchi wa Kenya term ya pili yenye ungeweza kufanya sahi kwa hii term yenye uko sahi ya kwanza? Bwana, wacheni kutubeba ujinga bwana. If you have not worked, you have not worked. Ni rahisi kuambia ukweli. William Samoei Ruto, you are messing the country. Why are you rewarding your political cronies, hizo top positions huko? People are very incompetent. Unafukuza wale watu competent kama Muturi. Muturi ni mtu ambaye ameishi kwa siasa miaka mingi sana. Muturi, Justin Muturi is a seasoned politician. Mtu ambaye ako na tajriba. Mtu ambaye amekaa kwa siasa. Ati huyo ndo unamuita incompetent. Can you compare Duale, CS Duale wa health with Justin Muturi? Can you compare the two? Sasa Duale ndiye competent kuliko Muturi. Ruto, wache kuchezea wananchi Kenya, wananchi wa Kenya akili bwana. Na eh?
Ati anaenda kuinnovate State House, halafu unaharibu ile picha ilikuweko, wananchi wamezoea.
Unaenda kurenovate State House. Eh? Eh? Alafu mko hapa mnatuambia budget mnataka kusoma iko na deficit, kuna pesa bado haijafikia kiwango ile budget mnataka kusoma. Na pesa hizo mna waste huko, mnafanya vitu zenye hata haziko kwa priority ya wananchi. Mnapeleka pesa kwa idara zenye hata hazisaidii mwananchi. Bwana, na mnatuambia hapa mnataka pesa nyingine kutoka kwa mwananchi kwa tax, mfund budget. Eh? Ile pesa mmeiba ni pesa ngapi hiyo ikiwekwa kwa audit vizuri? Hiyo si ni pesa inaweza soma budget. Sasa hivi mnataka kutuimpose another taxes to fund the budget, ile pesa ambayo mmesoma budget amtuambie vile mnatumia pesa, mmeiba pesa zote mmekula. You people get on. Tuko na nyinyi hapo 27. Yeah, na mimi ni bulldozer bwana, Patrick Mulege bulldozer. Na hivyo ndio ukweli, nawaambia ukweli. Na tutaishi hivyo. Tutaishi kuambia ukweli. Ukweli lazima usemwe. Hatutaweza kunyamaza sauti zetu tunyamaze wakati mnatuibia future yetu na watoto wetu. We'll keep telling you the truth day and night. Tuambie ukweli, mnatuibia nchi yetu, mnaibia maisha ya watoto wetu, and that's the truth of fact. Come rain, come sunshine. Asanteni sana wananchi wa Kenya, mimi nawapenda. Mimi naitwa Bulldozer, na tushikamane sisi kama wananchi tuweze kujenga nchi yetu tukufu la Kenya. Hatutakubali wanasiasa watuharibie nchi yetu, watoto wetu wakiteseka huku chini. They have all our money yenye tumelipa kwa ushuru.
Lakini watusaidie huku chini kama wananchi. Kwa hivyo wananchi tujipange, uchaguzi unakuja, kila kijana achukue kura, achukue kitambulisho na uchukue kura, ujiandikishe kama mpiga.